Lete Diamond Platnumz kipekee kabisa pia aje kutosa pamoja na Krish, analo neno kwenda kwa Krish. Aha, sasa baada ya kutosa naye sema neno la baraka kwa kijana huyu hapa. He is role model.
Jamani, habari za usiku, wakubwa zangu shikamoni, wadogo wenzangu mambo vipi? Mimi sina maneno mengi, lakini kumtakia heri mtoto wa msanii mwenzangu Krish, kwa sababu wote tumemuona tangia anaanza kukua mpaka kufika hapa, na jambo la kulea sio jambo dogo, ni jambo zito sana. Lakini kwa pamoja tunaona kiasi gani mama yake ana upendo wa dhati kwa mwanaye, na anahangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba anampa malezi bora, lakini pia kuhakikisha kwamba mwanaye anamjengea future ambayo kesho na kesho kutwa na yeye akawe na maisha mazuri. Na katika kufika hatua hii mimi nimpongeze sana, na mimi nakuombea sana kesho na kesho kutwa inshallah Mwenyezi Mungu akupe baraka, akufungulie maisha, au bwana uwe star kweli kweli zaidi hata kwa mamako kuliko hata sisi wote. Na naamini kila kitu kinawezekana. Lakini pia Mwenyezi Mungu akupe baraka, upate maendeleo zaidi, au bwana upate riziki zaidi, uwasaidie watu mbalimbali kama anavyofanya mama yako na watu mbalimbali. Mimi kwangu kwa siku ya leo ni hilo, na sijui kama nina lingine. Na kwa sababu pia nikifika hapo pia tutakiwa tufanye na zawadi. Sasa kwa zawadi mimi nikisema ni vizuri yeye mtoto mwenyewe akasema zawadi gani labda inamfaa, kwa sababu yeye anajua vitu gani anavipenda. Anaweza kumletea kitu ambacho labda yeye hajakipenda, lakini akizungumza basi inshallah tufanye heri.
Kiukweli sijaelewa swali.
Nimeambiwa nikifika, unapokuja katika shughuli kama hii lazima ulete zawadi, kwa sababu hatua ulifanya ni kubwa na umetuonyesha ni kiasi gani kwamba wewe ni mtoto bora, na tunapokuja sisi kama wajomba zako basi tusiondoke hapo bila kukutia moyo wa kwamba endelea kufanya vitu vizuri. Wewe ungependa zawadi gani kutoka kwa mjomba wako mimi Diamond?
Kwangu mimi zawadi nzuri ni kwa ndugu zangu waliokuja leo wa kupongeza mkono.
Asante sana. Jamani, wote mtaona kiasi gani mtoto amelelewa akaleleka. Kwa huko mtaani kwetu mtu ameshakwambia sasa hivi anataka sijui game, sijui unaelewa. Lakini yeye ana hekima, ana busara, anakuonyesha kiasi gani mama yake amemlea kweli kweli. Krish, unajua mimi nakupenda sana. Na wewe umefahamu, ndio maana kwa shughuli lazima nije. Hata niwe na shughuli gani, niwe na kazi gani, lazima niache nije nikuunge mkono. Haya.
Ambaye nilikuwa nataka kumuita ni rafiki yangu Angel, Rihan, Faisal, Ismail, Mahad, Rahim, Ayman, Eddie. Yeah.
Sasa Diamond hao wamewataja kwa niaba ya wageni waalikwa wote waje wakushike mkono sawa sawa, eh? Na hiyo ndio zawadi pekee ambayo wanahitaji. Tafadhali naomba waite tena.
Ayman, Angel, Faisal, Ismail, Rihan, Terry, Eddie, and yeah.
Haya, njooni mliotajwa mumshike mkono Diamond Platnumz. Yes, na mpate picha pamoja pia.
Jua ndio zawadi ambayo ameiomba Krish, lakini wewe kama mjomba sasa una kipi cha kumpatia mjomba wako? Karibu.
Kwa kuwa ameomba hilo na mimi nimelitimiza, labda vingine vile vya ziada tu vidogo au vibaya, lakini naamini ni kubwa na amelipenda sana.
Vya ziada. Jamani, dorari hizo hapo kadhaa, mpigeni makofi mengi DIAMOND PLATNUMZ. Makofi mengi.